Au sio bana? Konde. Tuko so proud na yeye kutokana na jitihada zake ambavyo ana push mipango inavyo flow.
Yeah.
Zile mambo za kutaka mtu mbili, ile ni real code ama ni bado promotion ya kitu fulani?
Ni kweli tumebaki wawili.
Anaongelea kupigana.
Anazungumzia mpambano na Mwakinyo.
Sinaona
Sasa hivyo ni vitu personal kabisa vinahusu wenyewe. Mimi kwenye mpambano kwa mimi sipo, sijawahi kukaa mezani nao nikajua wana plan nini.
Wakati wewe kwenye pambano la utangulizi unasema hujui.
Amepangwa pambano la utangulizi.
Yaani uelewi, unatutania au
Kajitoa. Amejitoa.
Hapana, sijajitoa. Unajua hivi vitu ni mtu mwenyewe kuamua. Kama anaona kitu anaweza akakifanya na anakimudu vizuri, so ni juu yake yeye mwenyewe.
Yeah.
Wewe pambano lako kwenye mic tu, au sio?
Yeah. Mimi napambana na mic.
Yeah.
Sema last week nilikutana na Harmonize nikamuuliza ni real ama mnataka tu mtuchangamshe huko kwenye page za social media.
mitandao?
Akaniambia no, ni real na ni mpambano ambao utakuwa ni kwa ajili ya charity.
Oh, okay.
Yeah, nimeona amepost kwamba pesa zitachangia wagonjwa wa cancer nadhani.
Yeah.
So ni charity in which ni kitu poa, ni idea poa sana na
For a cause. Good cause.
Kitu poa.
inatupa vitu vingine vya kuangalia kwenye industry.
Of course,
Yeah, msikilize Mchomvu.
Yes. Sio kuiba.
Kwani umesema
entertainment. I'm saying that kwa sababu ile sio football. Kwamba kuna kipa, kuna beki, kuna namba 8 na yani wewe ndo kipa, wewe ndo beki, wewe ndo mshambuliaji, unajua ile ni wewe na yeye.
Yeah.
Kwa hiyo bana inabidi uwe
Si ndio maana apiga tizi.
Kwani unafikiri sasa Mwakinyo naenda atakuwa anapigana Harmonize anampiga zile kwamba pa
professional for that. Sasa Mwakinyo akipigwa na Harmonize, what do you expect that?
downfall.
Reputation yake, you know what I mean?
Downfall. Lakini hawezi kupigwa. It's for charity. I don't think itamshushia mtu yoyote reputation yake.
Inakuwa kama ile ya kataka.
Sasa kama ndo hivyo ndo basi wasichimbane mikwara hiyo, tukawa na ile emotional kwamba
Sasa game haina fun kama hakuna mikwara, lazima iwepo.
Ni kweli.
hata Wema alipiganaga na Wolper, ni kweli.
Inakuwaga hivyo.
Hivi ile mpambano uliishaje?
So to that level si ndo hiyo.
Walishikana shikana pale kwenye stage.
E8.
Walipata hela lakini. Anyways, tuachane na Harmonize, twende kwa Ibraah mwenyewe.
Bana.
Yeah.
Ibraah na stories za Harmonize.
Ibraah mwenyewe sasa mimi nina swali kwa ajili yake.
Ngoja bana. Mbona hutaki mimi niongee stories za Harmonize? Sikia.
Mimi sasa nina
Kuna siku Harmonize alikuja usiku pale getini, pip pip pip, honi honi, akawa anabishana. Ile ilikuwa ni kuhusiana na nini ile? Mara Poshi sijui akafaje, ilikuwa ni nini ile?
na nani? We.
Sasa mimi siishi kwa Harmonize, labda waliokawepo wanaweza wakajua jina.
Natafuta umbea wote. Kwani mambo, kwani lazima Sudi ndo, kwani Sudi ndo lazima afanye haya
Kumbe umetunga. Kumbe
Adama.
mambo?
umetunga. You had me for a second.
Hasa unajua maswali yao muulize nani? Msanii anaitwa PNC.
Wewe.
Atakwambia
Siku ile bana pale, yani mimi mwenyewe nilishangaa. Yeye ndo alianza.
hata kama hiyo story sio kweli.
Anaiadisia. Anyway, back to you.
Nilikuwa namuuliza Ibraah.
Yeah.
Kuna time hapo katikati ulikuwa kuna sio downfall lakini ilibidi umestop, hauwezi kutoa mziki na almost as if watu wengi walikuwa wanalalamika unapotea na vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
Ukapata nafasi ya kurudi tena. Kwenye kile kipindi ambacho ulikuwa unapitia hapo katikati, uliwaza unaweza kutengeneza ngoma utakaporudi tena na ikawa hit to an extent, leo ikaja kuwa jiwe la wiki ndani ya XXL.
Jiwe la wiki.
Yani ni zaidi ya hata hiyo kuwa juu ya like, kwa sababu mi naamini kitu ninachokifanya, na hata kama nilikuwa nimepitia kipindi kigumu, sikukaa chini nikasema labda na give up kuhusu muziki. Mimi ni msanii ambaye nafanya kazi kila siku, na kazi zangu ninapozifanya huwa napima kazi yangu ninayoifanya na ukubwa kiasi gani, kwa sababu wanaoenda kusikiliza ni watu ambao wamenipa heshima ile ya kuwa wewe ni Ibraah na unahitaji kuwa hapo ulipo, so nawazingatia sana. Nilikuwa na expect hicho kitu zaidi ya hicho, kwa sababu mimi nahitaji kukua zaidi zaidi ya hapa nilipo, kwa sababu hivyo vitu vilivyokuja ndio maana nilikuwa naona nanyongea ni mnyonge, kwa sababu sio mtu ambaye nilitarajia kuwa na nilivyokuwa sasa hivi. Yeah, kwa hivyo vitu vilikuja vikanistop, so nahitaji kupush zaidi kwenda ambapo nahitaji kwenda. Yeah.
Ilikuwa emotional sana kwako na kama unavyosema ulinyongea.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi fedha vipi? Kwa sababu ile time ulikuwa unasema hela, yani kuna namna yani hata kufulia yani. Sasa hii imekaaje?
Sasa hivi tuko vizuri sababu unajua hela bana ikaa sehemu haijifichi hata kicheko kidogo.
Kinatoka.
Yeah, of course. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Cheko lako hilo kaka.
Hapana bana. Ni cheko la nini?
Sio lako hilo, hebu cheka tena.
Hapana. Mimi sina cheka hapa muda wote.
Okay.
Mimi I can
Kuna cheko la hela nimelisikia kwa mbali.
So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu niliyoyapitia ni mengi, na kwangu mimi ilikuwa ni very painful kwa sababu mziki ndo maisha yangu. Mimi sina kazi nyingine, sina kipaji kingine kusema labda nafanya kazi na niingizia riziki.
Kipaji kipo kingine.
So
We!
Odemba kila siku, yani yule kaka nakwambia. Yani wa Makonde msiwaone hivyo.
Nilimpenda, he is the love of my life.
Yani ikawa kama ati ni wa Makonde. Afu nikisikia background hapa uno, I'm like ah, okay. Itakuwa ni kipaji.
Da, ajabu bwana.
Au?
Ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Odemba ni sister na siku zote nitabaki kusema hivyo kwa sababu ni mtu ambaye ananisupport kazi zangu, ni mtu ambaye anapenda kazi yangu ninayofanya, so I love her so much, yeah.
Ni kweli.
Una mahusiano?
Yeah.
Unayo?
Yeah.
Ah, girlfriend wako ni yukoje, tueleze kidogo. Ni mbongo, yuko anaishi hapa Padaa.
Ni mwanamke mzuri, ni mwanamke mwelewa, ndio maana nampenda sana.
Unampenda.
Yeah.
Na una mmoja tu.
Yes.
Nitajie herufi yake ya kwanza ya jina yake. Herufi moja tu.
Haki ya Mungu, kazi kweli kweli.
Ah, tuko serious, tuko serious. XXL.
Kwa nini baby hapendi kutajwa?
Herufi moja hatojua ni
Ndo yani jina lake linaanza na herufi gani?
Jina la mpenzi wangu mimi. Lakini sio vizuri pia.
Linaanza na herufi gani?
Hiyo herufi gani inaitwa sio vizuri pia.
Yaani kwa mfano jina la hater wangu hapa XXL linaanzia na M.
Hilo hilo la H inaanzia na H.
H.
Kwa jina la mpenzi wako linaanzia na H. Na mmekuwa na mahusiano kwa muda gani sasa hivi?
Almost 2 years.
Ha!
2 years. Kwa ile time kuna hii story ya Odemba na huyu ulikuwa naye tayari.
Odemba kwa sababu ni sister na sijawahi kusema Odemba ni mtu wangu ya.
Okay, kwa H una mpango naye gani?
Ah, tutafute majina ya H.
Na
Happy, Husna, Halima,
ni kwenye Halima hizo.
Habibi. Hivi Habibi
Hawa.
Hayati, Habibti.
Hayati tena chana mdada wa watu hii Mina. Au Hayati ile ya hoteli. Au Hayati, jamani. Hebu fafanua H gani mbona ashaenda kwenye Hayati?
Nifafanue nini tena baba?
Ongeza herufi inayofuata hapo.
Mimi nimemwambia mpenzi wangu yeye hapendi kutajwa kwenye vyombo vya habari na sio mtu maarufu.
Ni maarufu? Anafanya kazi gani?
Na yuko anafanya kazi.
Hiyo ndio tutamjua sasa.
Mtaje, wewe taja anafanya kazi gani? Hata sekta yani nijue sekta gani.
Haki ya Mungu da.
Ili iweje na yeye nawe mdada wa watu
Mimi mbona umemkazia sana Ibraah?
Kwani nini? Hebu niacheni.
Instagram yake inaitwaje moya?
Haya.
Achana na Mina.
Jackson Rogatus anauliza, ye anatokea kitaa cha kwa Buruda, anasema naomba muulize Ibraah. Kuna voice note zilikuwa zinasambaa, naomba afafanue kwenye hilo pia. Naomba muulize mawasiliano yake na wakina Kili na Chidi na Angela yako vipi? Voice note gani bro zilitoka?
Kili na Chidi na Angela. Angela ni dada yangu kabisa na Kili na Chidi ni brothers. Na amewaacha wengine kina country kwa sababu tulikuwa ni familia moja, right? Panapohitajika kuongea vitu ambavyo tunahitaji kuongea za personal, tunapigiana simu, tunaongea, tunazungumza chochote ambacho tunahitaji kuzungumza anytime. Na sijawahi kumwekea mtu mipaka eti kwamba bana sasa hivi huko Konde Gang sitaki simu zako, hapana. Mimi siko hivyo. Kama hatujakwazana na mimi basi haujakwazana na mimi. Hizo ni vitu vya biashara, ni wewe na management, na mimi na wewe tulijuana kwenye njia nyingine, so yeah.
Voice note.
Voice note?
Voice note nilisikia na sio leo tu, hata kuna kipindi ninafanya hapo, nilikuwa nimekuja kufanya interview hapo na kina, nadhani nilikuwa kwa Rolo hapo. Akaniuliza voice note, nikamwambia mimi nimezisikia kama nyie mlivyozisikia, lakini ilikuwa ni ya Angela.
Ni za kwako? Zile za Angela zile.
Watu
Aya.
Nikajua za
wanaulizia voice note za Angela.
Anahadisia story ya Konde Gang ilivyo, namna ya kuishi pale.
Ya anasema sijui Ibraah, na kimpata Ibraah ataongea vingi. Oh, Ibraah anakaribia kuondoka. Unajua mimi ninachoamini haya ni maisha, kila mtu kwenye maisha yake kuna vitu ambavyo ameweka kwamba hii ndio misingi yangu, na kila mtu kuna kitu anafollow anahitaji kwenye maisha yake. So sikuwahi kuongea na Angela popote, na kama nitakuwa muongo basi labda sehemu nyingine atatoa ushahidi mwingine wote. Sijawahi kuongea na Angela popote na sijawahi kumshirikisha kwenye chochote kinachohusiana na maamuzi yangu kuhusu muziki wangu. Yeah, ni sister, nimeishi naye kama sister. Yeah, of course kuheshimiana kulikuwepo kwa sababu ni sister. Yeah.
Umewahi kumcheki Angela baada ya hizo voice note kwamba umesema mimi nitaongea, mimi nataka kuondoka.
Yeah.
Vipi sister na kati hatujawahi kuongea
Unanichonganisha, unaniharibia ugali wangu nini?
Hapana, sikuwahi kumcheki. Nakumbuka siku moja kabla hata ya hapo ya kutoka nilikuwa nikimpigia simu zangu hapokei, hashiki, kwa sikupata tena shida ya kumpigia mtu ambaye hawezi kushika simu zangu.
Na kwa nini ashiki simu zako?
Kwa sababu mimi Angela nimeishi naye ni Ni kama sister, ni mtu ambaye nilikuwa namzingatia sana. Hata mimi vitu vingine vikija kwangu as management wakisema kwamba chukua hichi, naambia bado hapana, anzeni na Anjella kwa sababu huyu ni wa kike alafu yuko hivi alivyo. So
Ladies first.
Kwa ulikuwa unampigia simu Anjella hashiki simu zako?
yeah, kwa sababu kuna kipindi ilikuwa hatokei studio, hafiki kabisa studio.
Hapo ameshaondoka Konde Gang?
Hapana, kabla namwambia mbona hufanyi kazi siku hizi, hautokei, njoo turekodi nyimbo.
Kabla hajaondoka.
So aka simu zangu hashiki, hashiki, nikaona maybe kuna something. Yeah.
Lakini hujawahi kufika, najua changamoto ni nyingi. Watu wote ambao Harmonize amewahi kuwa nao wameondoka.
Yeah.
Umebaki peke yako. Inasababisha maneno ya Anjella kidogo yawe rahisi labda kwa watu wengine kuamini.
Yeah.
Haijawahi kufika point ukataka kweli kuchimba, yani kwamba mimi hapa Konde Gang hapa eleweki naondoka.
Haijawahi kufikia, na kama itafikia basi mtaiona, kwa sababu unajua kitu hakijifichagi, eh? Kitu hata kama kitaongeleka chini kwa chini basi kitafika tu, kwa sababu tunaoongea nao ni binadamu, na binadamu kila mtu ana fundo lake.
Ana kifua friji igandishi.
Yeah, so haijawahi kufikia hiyo hatua. Nishindwe kumpigia hata kakaangu Bijazen nimuombe ushauri jamani.
Ndo hapo sasa.
Wazee wetu akina Mchombo.
Master maushauri kabisa. Unaambiwa majina huwa yanaumba. Majina yanaumba. Ndio maana Bad Boy P Diddy amekuwa ni bad boy right now. I hope Konde Gang isiye kwa makonde nini. Ikawa ni umakonde, sije ikawa konde ya ngumi.
Sema sio kwamba ndo nataka kuikamilisha sasa na Mwakinyo nini.
Sasa ndo gang la Konde ndo linaanzia hapo.
Yeah.
So itakuwa gang gang for real, my brother as a gym.
Yeah.
Mimi kikubwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ujue binadamu palipo na binadamu lazima kukwazana. Sio tu sehemu ambayo umekutana na watu baki, hata nyumbani kwenu siku ukikaa kwenye familia mnaweza mkakwazana na kila kitu kikakaa sawa.
Kweli.
Na siku zote kwenye maisha yangu namuomba Mwenyezi Mungu kama kuna sehemu nitakosea basi nijue mapema kuwa nimekosea, aidha niwahi kuomba msamaha au niliyemkosea aniambie kwamba umenikosea bana, afu nimuombe msamaha, kwa sababu kukosea mtu sio kitu kizuri pia.
Yeah.
Yeah.
Sema hatusemagi sorry, tunasema excuse me. Sasa mbona sisi kuomba msamaha hivyo yani? Mbona kama muoga hivi?
No, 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 sio uoga. Unajua mimi ninachoamini ni kuwa tu right kwamba umefanya kitu kibaya, muoneshe mwenzio kwamba umefanya kitu kibaya. Ya, na ukifanya kitu kizuri muoneshe kwamba umefanya kitu kizuri.
Eh.
Mashallah, mashallah.
Usikae na vitu moyoni.
Ni kweli.
Mm.
Moyo acha tu isukume damu.
Basi. Haya tu.
Bana, tuzo tutaliongelea la tuzo, si ndio?
Up by the way, Seven amejibu swali letu lile.
Tuongelee hichi kwanza. Okay.
Yeah, lile ambalo tulimuuliza kuhusiana na Sony Music, kwa nini wasanii wengi ambao wameenda Sony Music inachukua muda kidogo na saa nyingine kama wanapotea hivi kidogo. Amejibu swali letu na amelijibu special for XXL.
Okay.
Nice.
Nice.
Yeah, so tutalisikia jibu lake muda si mrefu sana hapa kwenye XXL.
And we need to sit down and talk to Seven kwa kweli.
Sawa sawa.
Yeah, of course, wiki ijayo. I mean week after Eid.
Mashallah.
Yeah. Sawa.
Nilikuwa nataka nimuulize Ibraah, ulivyopata taarifa ya kwamba tuzo zimerejea tena za muziki za Tanzania, umejisikiaje?
Yeah. Mimi naweza nikasema ni faraja sana, sio kwangu mimi tu, mpaka kwa upcoming artist ambao wanakuja, kwa sababu mimi wakati najifunza kuimba muziki nilikuwa naona watu wanachukua tunzo, leo fulani kachukua 4 bwana, leo kachukua 5. Kwa hiyo ile inakuwa ni, ukiachana na kuwa ni furaha ya msanii aliyopata tunzo, inakuwa ni motivation kwa watu wengine kufanya kitu kikubwa zaidi, kwa sababu wanajua leo nikifanya kitu kikubwa basi kesho naweza nikawa zaidi ya yule, au naweza nikafika pale. So
Naligeuza swali la Mchomvu ambalo alikuuliza before.
yeah,
Unafikiri mwaka jana ni ngoma gani inastahili kupewa wimbo bora wa mwaka? Kwa mawazo yako.
single again.
Naligeuza swali la Kennedy sababu alishaliuliza mwanzo.
Sawa.
Swali lilikuwa nini tena lile?
Ngoma yake gani itachukua tuzo gani?
Unajisikiaje ambapo Mirabaha ilitoka tu mwaka mmoja?
Hivi Mirabaha haijaendelea?
Siwezi kusema najisikia vibaya na siwezi kusema najisikia vizuri kwa sababu hapana,
We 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 we.
naweza nikaongea kidogo nikiwa kama kijana.
Unajisikia vizuri tena?
Naweza nikaongea nikiwa kama kijana.
Mitonyo kaka.
Kupata Mirabaha ilikuwa ni kitu kizuri kwa sababu ni motivation ya kusema kwamba Ibraah unafanya vizuri. Umefanya vizuri mwaka huu sehemu fulani na sehemu fulani, umepata hichi hapa ulichokipata. Ile inakupa nguvu ya kufanya kitu kikubwa zaidi. Lakini pia kuwa hakijaonekana, hakijajirudia, au kama kimejirudia sijajua kwa sababu sikuiona tena. Right? Siwezi kuilaumu na siwezi kuongelea chochote kibaya kwa sababu walokaianzisha huenda Kuna migogoro hapo ndani. Unajua kila kitu kina
Konde Gang mtakuwa mna hela nyinyi.
Yaani.
Mnazunguka zote, siwezi kusema kama ni vibaya, siwezi kusema ni vizuri. Hela yako bana ijaja ni vibaya. It doesn't really matter. You need to get your money, man.
Lakini kama ni utaratibu ambao wameweka, yani
Ilikuwa ni kila
Yeah.
inabidi iwe kila mwaka yani, si ndio?
mwaka. As they wao ndo waliahidi ni kila mwaka.
Yeah.
Na ndo maana nikasema huenda kwenye program ambayo aliiweka, kwa sababu unaweza ukaanzisha kitu lakini mzunguko wake usiwe sawa sawa.
Yeah, inabidi iwe kila mwaka.
Kwa hiyo wakapangua wakasema tuanze tena lakini tupite njia hii, sio kitu kibaya.
Hivi nyewe kama wasanii amuulizage?
Mkienda Basata
Eh.
Kuuliza haki ya msanii ni lazima, na unapouliza wanakujibu kama unavyotakiwa kujibiwa, kwamba ya vitu vinashughulikiwa, kwa sababu hata hizo walizozipata zilikuwa kwenye process pia. Yeah.
umesajiliwa Basata?
Yeah, of course.
Yeah.
COSOTA, Brela,
Yeah, of course. Hivyo vitu vingine najua meneja.
TBL.
Hivi
Brela anahusika na
Brela unasajiliwa ufanye nini? Brela unasajili jina la kampuni.
Unaweza kuwa na tagline yako, he can have his tagline.
yeah.
Yeah, of course. Vitu vingine anajua meneja.
Maneno unasajili.
Anajua meneja.
Meneja atakupiga hapo
Unafunga?
Yeah?
sasa.
Unafunga Ramadhani?
Yeah, of course.
Ngapi mpaka sasa hivi umefunga?
Mimi cha 24.
24.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Basi kuna mwingine cha 24 ni something else. Mwenzako ni chungu.
Lakini leo si ni 25, lakini ina maana umeacha moja.
Ameacha moja.
Yeah.
Mimi kwa kweli niliacha zile kadhaa za kwenye cruising ile.
Kaka.
Zile nitalipia.
Kaka umeacha kadhaa, umeacha zote. Yaani.
Zile sita nitalipia, napiga 12 nitazidouble up. Huwezi ku cruise kwenye ship na.